Yesu wakati anaondoka aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi wangapi? Jana wakati nafundisha vijana niliwaambia asilimia kubwa ya watu wanapojibu majibu wanakuwa wako sahihi kulingana na kona aliyosimama. Unaweza ukafikiri kakosea, kumbe kakosea kutoka kwenye kona yako. Amen. Vijana waliokuwepo jana tulitoa mfano. Mimi nikiandika namba 6 hapa. Huyu ni 6. Huyu ni 6. Hivi kweli upande huu hii ni 6 kweli? Ni namba ngapi? Upande wangu? Kwa nani ameenda shule? Wote tumeenda. Kwa kila mmoja yuko sahihi kulingana na kona aliyofanyaje? Aliyosimama. Niliandika hapa namba 3. Huyu ni 3. Huyu 3. Hivi kweli upande huo hii ni 3 kweli? Ni E. Hivi nyie huyu ni 3 kweli? W. Hivi kweli nyie upande huu hii ni 3 kweli? M. Kwa hiyo 3 W M E. Sasa hii ni herufi gani? Kwa kila mmoja atajibu kulingana na kona aliyofanya nini? Aliyosimama. Nimeuliza Yesu amewacha wana kanisa mikononi mwa wanafunzi wangapi? Kila aliyetaja yuko sahihi kulingana na kona yake. Kuna waliosema 11, punga mikono. Waliosema Yesu ameacha wanafunzi kanisa mikononi mwa 11. Mko sahihi. Waliosema 12, mko sahihi. Waliosema mchungaji mimi sielewi, na nyie mko sahihi. Kwa hiyo kila mmoja yuko sahihi. Unasema mchungaji, kwa nini unasema wako sahihi? Waliosema 11 wako sawa kwa hesabu ya asubuhi, kwa sababu Yuda alipojinyonga wanafunzi walibaki wangapi? 11. Kwa hiyo waliosema 11 wako sahihi kwa hesabu ya asubuhi. Waliosema 12 na wao wako sahihi kwa hesabu ya jioni. Biblia inasema uchaguzi ulifanyika, akachaguliwa nani? Matia. Kwa hiyo idadi kabaki 12. Kwa hiyo waliosema 12 kwa hesabu ya jioni wako sawa. Waliosema mchungaji mimi sielewi, hawa na hawa wako sahihi zaidi, kwa sababu Biblia inasema kuna wanafunzi waliomfuata Yesu kwa asili. Sasa nyie mnapataje hesabu? Hawa waliomfuata kwa asili mmewahesabuje? Na hao waliomfuata kwa asili, kwa bahati nzuri ndio hata waliomzika Yesu. Wale official au 11 wenu 12 waliingia mitini. Wakati Yesu amekamatwa anapelekwa msalabani, akina Petro wanakumbuka nyavu zao, sijui kina nani wengine wanakumbuka kazi zao za kutoza ushuru, wanajua hapa ndio mwisho wa safari. Lakini hawa akina Yusufu, akina Nikodemu ndio walienda kuomba mwili wa Yesu, ingawa walitumia siasa kidogo. Wakafika pale wakasema si vizuri huyo mwili ukae hapo mpaka kesho Sabato, kwa hiyo tunahitaji tukazike. Lakini mbona mnachukua mwili mmoja sasa? Kama lengo lilikuwa ni kutoa miili. Kwa sababu pale Yesu alikufa na wahalifu wangapi? Sasa kwa nini wanachukua mwili wa Yesu, wahalifu wengine wanaachwa hapo? Na maana Biblia inasema wazi, hawa walikuwa wafuasi wa Yesu wasili. Kuna clip moja inatembea mitandaoni, ninawaambiaga watu, ukitaka kujua rafiki wa kweli, pata shida. Pata shida ndo utakapomjua rafiki wa kweli. Hawa marafiki wengine ni wachumia tumbo. Hawa wengine ni kwa sababu kuna vitu wanakutoa upepo. Lakini rafiki wa kweli ni wakati wa shida. Tangaza kuoa ndio ujue watakao kuchangia marafiki wa kweli.
Wengine wote watakuja siku ya harusi wawe karibu na masufuria na vinywaji. Yaani marafiki wa kweli ni wakati wa shida. Ugua karazwe, uwajue marafiki walio nyuma yako. Unakuta wengi wanakuambia tu tuko nyuma yako, tunakuombea, sijui nini. Lakini wale ambao hukuwatarajia ndio unashangaa wameleta chai, wameleta matunda. Unasema fulani na fulani amekuja. Jamani, kuna marafiki ambao uko nao hawajajionyesha, lakini wako nyuma yako na wanakuappreciate mambo unayoyafanya. Na ukitaka kujua pia kwamba watu wanakukubali, fanya kati ya mambo makubwa mawili. Moja, vurunda. Mnaelewa kuvurunda? Yaani fanya makosa. Unashangaa watu wanasema, he, na wewe tulikuwa tunakuamini. Sasa mbona hamjawahi kuniambia kwamba mnaniamini? Huenda hata nisingefanya haya. Wanasema na wewe, wewe ndio tulifikiri wewe ndio role model wetu, wewe ndio mtu wa maana, alafu unafanya hivi. Hujawahi kuona kuna wakati unagombana na mtu aliyekukosea, alafu watu hawamshangai aliyekukosea, wanakushangaa wewe. Umepaniki, wanasema, yani na wewe una paniki. Hasa unajiuliza, kwani mimi sio binadamu? Lakini wamekuweka viwango ingawa hawajasema. Ndio. Mwangalie jirani yako, mwambie kama unaniona wa maana, huu unaniambia sasa, usikaushe tu. Yaani huu unaniambia kabisa kwamba wewe ni wa maana. Useme wewe tunakutegemea. Useme wewe kwa kweli umekuwa msaada kwetu, tunakuaminia, ili kanisa linakutegemea. Sasa hamusemi mimi, ndio maana narudigi ibadani. Ndio maana kuna wakati nasema sijui niende, sijui nisiende. Maana sijui kama mimi ni wa maana. Amen. Wangapi wamewahi kuambia mafundi mitambo nyie ni wa maana? Mmewahi kuambia ni wa maana? Ndio maana wanakuwa wa kwanza kufika, wa mwisho kuondoka. Kwa nini? Waliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tusinyimane credit. Tusinyimane credit. Kuna wakati mwambie kabisa mchungaji wako, usimuogope. Mwambie pastor, katika zawadi ambayo Mungu alitupa ni wewe. Wewe pastor tunakuamini. Yaani pastor tunakutegemea. Na yeye anatiwa moyo. Amen. Kuna watu wanasema, unajua ukimsifu mtu atalinga. Mwangalie jirani yako, muulize kwa huku Marekani utamlingia nani sasa hapa? Yaani Marekani utamlingia nani sasa? Yaani umulingie nani ambaye mpaka aone kulinga kwako? Nani? Kwa sababu kila mmoja na maisha yake. Ndio maana huku Marekani ukijiona wewe wa juu umejipeleka mwenyewe. Lakini sisi tunakuona ni wa kawaida tu. Amen. Sasa kuna watu eti anabadilisha mpaka kucheka. Wewe cheka tu staili yako. Yaani unachekea nani? Unamlingia nani? Mpaka unabadilisha na miondoko na nini? Marekani nani anakuangalia? Marekani wanamheshimu mtu ambaye ameinvest mahali, amewekeza mahali, ana vitu ambavyo amevifanya. Sasa unalinga mpaka unatembea utafikiri una degedege. Nani atakaye kuona hapa Marekani? Kila mtu anapambana na hali yake. Amen. Kwa hiyo Yesu aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi hao. Maana sasa kila mmoja na idadi yake. Aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi hao. Kuna wengine wanasema 11, wengine 12, wengine 120, wengine sijui. Lakini kila mmoja ameshika idadi fulani ambayo aliisoma kwenye Biblia. Lakini ukweli ni kwamba Yesu aliliacha kanisa mikononi mwa watu wachache. Watu wachache kabisa. Lakini wale watu wachache walihubiri Injili mpaka leo hapa. Tunasema Bwana ni Yesu. Kwani tunasema Bwana ni Yesu? Kwani tunasema Bwana Yesu ndio Mwokozi? Kwani ni kazi ya wanafunzi wachache ambao walichapa kazi kweli, mpaka sehemu nyingine watu wanawashangaa, wanasema wanaotaka kupindua nani Yerusalemu yote wamefika huku nako. Lakini kalikuwa kakundi kadogo, ila kalijaa nguvu za Mungu, alafu na kujitolea na kufanya kazi bila kusukumwa. Amen. Waliyafikisha yale malengo matatu ya kanisa. Kila kanisa likianzishwa, mchungaji anawaza kuyafikia malengo matatu. Sasa ngoja niyachambue hayo kwa sababu sitaki niwakalishe sana. Nikipiga lisali moja si mtakuwa mmeshiba. Yeah? Mnataka masaa mangapi? Matano. Mnataka tukeshe hapa? Lisali moja na kitu hivi kama na nusu, nafikiri mtakuwa hamjachoka sana. Kwa sababu wataalamu wanasema ili washike watu mafundisho yako dakika 45. Ili washike kwa tabu lisali moja. Ili washike wawe wanafuta ya mwanzo, endelea kwenye lisali moja na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliookoka sana wanasema mchungaji usimdhibiti Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha. Ni kutupa ufunuo, hata kukadiria muda mzuri, na yenye pia ni kazi yake. Kwa sababu pia anajua wako watu wameacha watoto, anajua wako watu wataenda shifti, anajua na anajua. Kwa hiyo lazima pia akusaidie mhubiri kuwa na hekima na busara. Amen. Kwa hiyo yako malengo mangapi? Matatu ya kila kanisa. Ukiwauliza wachungaji wote walioko hapa, watakwambia ni kweli kabisa mchungaji, tunapambana kuyafikia malengo matatu. Lengo la kwanza la kila kanisa. Ukisoma ile mistari tuliyosoma, ule mstari wa 47, anasema Bwana kalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakifanya nini? Wakiokolewa. Lengo la kwanza la kila kanisa linaloanzishwa ni kupata watu. Hilo ndio target. Mchungaji akianzisha kanisa anawaza nini? Watu. Atapita nyumba kwa nyumba kushuhudia, apate watu. Ataweka mikutano na semina, apate watu. Na ndio maana hata kila kanisa siku ya Jumapili kwenye matangazo wanaanza na tangazo moja ambalo ni la kutafuta watu. Kila kanisa wanaanza na tangazo la kukaribisha wageni. Na hao wageni hawawatafuti tu kila mgeni, kuna wageni wanaotafutwa. Ukisema oh haleluya, amen, mimi natokea nani hapo, nimekuja tu kusalimia, hey, unatupotezea muda. Mimi haleluya, mimi natoka mahali fulani, nimeona nije tu nisali nani, lakini naondoka jio. Nenda. Hey, wanayemtafuta ni yule anayesema haleluya, mimi sasa nimepata kazi hapa, nitakuwa nakaa hapa, tutakuwa tunasali wote kuanzia leo, mimi ni wako. Unakuta kanisa lote limechangamka, amen. Kwa nini? Kwa sababu target ya kila kanisa ni kupata watu. Watu ndio lengo. Lengo la kwanza ni kila kanisa linataka kupata watu. Lakini sasa hao watu wanapatikanaje? Ukisoma kwenye hiyo tulifanya hapo, mitume walichakalika kuleta watu kwa Kristo. Jana nilikuwa naongea na vijana, nawaambia kama kijana umekaa kanisani miaka na miaka, alafu hujawahi kutuletea mtu hapo kanisani, wewe ni mzigo. Nilikuwa nafundisha mahali, yalikuwa maneno makali, sitaki kuyarudia hapa. Lakini kule nilisema hivi. Sasa ukiumia ulikuweko. Nilikuwa naongea huko. Amen. Nikawa nasema wakati mwingine hata hivi vyeo tunapeana kanisani, vingine tunapeana kimakosa tu.
Unampa mtu cheo ambaye hajawahi hata kushuhudia kuleta mtu kanisani, alafu unataka pewe cheo aongoze walioletwa na nani? Tunakuita mzee wa kanisa, hujawahi kuleta mtu. Tunakuita shemasi, hujawahi kuleta mtu. Tunakuita si mwenyekiti wa nini, wa vijana, si wa nani, hujawahi kuleta watu. Hivi utakuwa na uchungu na hawa watu ambao hujawahi kuwashuhudia kweli? Wangapi ni viongozi kanisani? Punga tu hata kama hujaleta. Shukuru ananiangalia. Punga tu ambao ni viongozi. Umewahi kuleta? Umewahi kushuhudia kuwaleta watu kanisani? Alafu watu wa namna hiyo hiyo ndio wa kwanza kulalamika. Mimi mchungaji hajanichagua, mimi mchungaji hajanipa cheo, mimi yani kuna watu wanakuja ndio wanachukua cheo. Mimi, mimi, mimi. Tukuchague uchunge watu wa nani? Yaani wewe uone kundi tu limekaa hivi unataka tukupe uzee. Kundi limekaa hivi unataka tukupe ushemasi. Wewe hujahangaika hata kidogo. Sio mzazi wa kiroho. Tukuletee watoto waliozaliwa na watu wengine. Wewe upo tu. Alafu wengine ndio wale anasema kanisa letu aliongezeki, inaonyesha mchungaji hana upako, mchungaji hana mvuto, mchungaji yani hawezi kuvuta watu. Uliwahi kuona wapi mtu anachunga kondoo na mimba ya kondoo? Hivi anayezaa kondoo ni nani? Kondoo zinazaa kondoo. Kazi ya mchungaji ni kuzilisha zizaliane. Amen. Jana tumeweka mkakati na vijana. Kufika mwezi wa kwanza hujatuletea mtu kanisani, tutakuita ofisini uje na sababu 100. Na katika hizo sababu 100 nilikusaidia sababu moja ambayo unaweza kumweleza mchungaji. Mwambie mchungaji, mimi nimeshindwa kuleta watu kwa sababu tabia zangu kule mitaani ni mbovu. Hakuna mtu anaweza kaniamini hata nikisema naye. Kwa hiyo sababu ya kwanza nimekosa kuleta watu, ushuhuda wangu mbovu. Hiyo sababu tunaipokea, katafute na zingine 99. Ukiona huwezi, tuletee mtu kanisani. Wako watu wako huko huko mjini hawajui kanisa, hawaji kanisani, lakini wakipata mtu akafanya follow up, akaanza kuwafuatilia, akaanza kuwashuhudia, mtawaleta kanisani. Hivi nyie ndio Waafrika pekee mlioko hapa? Si wako wengi tu huko mitaani na wanahitaji mtu aseme nao, lakini unakuja peke yako utafikiri umeandikiwa sindano hospitali. Huleti watu nini, uko tu hapo umelizika. Sasa kanisa linapataje lile lengo la kwanza la kuongeza watu kanisani kama sisi tulioko humo ndani hatushuhudii, hatusemi na watu, hatuleti watu kanisani, tupo tupo tu. Tunaangalia wachungaji wetu. Yaani mwaka umeisha bado tuko 50. Mwaka umeisha bado. Sasa mchungaji afanyeje sasa? Kondoo hazizai, hazileti watu, haziongezi. Kwa hiyo malengo matatu ya kanisa, la kwanza kupata watu, na hawa watu hawawezi kujileta wenyewe, ni lazima sisi tutoke tuwashuhudie huko tunakofanya nao kazi, huko tunakokaa nao, huko tunakoonana nao, tuhakikishe kwamba tunawaambia habari za Yesu. Na nilisema jana, kila aliye na mwana ana ushuhuda. Kila aliye na Yesu lazima awe na kitu cha kufanya. Ndio maana kipindi kile Yesu amekutana na yule mama Msamaria, wamekaa pale. Yesu akamchokoza. Akasema, mama, unaweza kunipa maji? Akasema, hey, we tunaanzaje? Wewe ni kabila lingine, mimi mwingine, na wala hatuchangamani. Na Yesu akasema, ungejua anayekuomba hayo maji, na wewe ungemuomba kupe maji ya uzima, usije kuchota hapa. Akasema, hey, maji ya uzima si unipe hayo? Akamwambia, kamuite mumeo.
Hey, mambo ya mume tena. Akamwambia, mimi sina mume. Kwa lugha nyingine, Yesu una uhuru wa kuniapproach kwa sababu sina mume mimi. Yesu akamwambia, sawa, huna mume kweli, kwa sababu hata huyu uliye naye sio wa kwako. Unajua hili jibu lilikuwa double. Aliyekuwa naye pale alikuwa ni nani? Ni Yesu. Maana yake amemwambia hata huyu uliye naye sio wa kwako. Maana yake mimi sio wa kwako. Hilo jibu la kwanza. La pili, alifungia mume wa mtu kule nyumbani. Unajua kuna wale wanaofungia waume za watu. Huko Marekani sidhani, lakini Afrika anasema nimesafiri, kumbe kafungiwa humo kama kanguruwe fulani hivi. Mama anasema yuko kwenye seminar, yuko wapi? Kumbe kafungiwa hapo. Kuna yeye alifungia mume wa mtu. Sasa yule mama akasema, we nani utakuwa nabii wewe. Sasa umejuaje haya yote? Wakati wanaongea alifikiri wanaongea maneno ya kawaida, kumbe tayari anakunywa maji. Alipokunywa maji ya kiroho yule mama yakafurika. Biblia inasema chemichemi ya uzima itatoka ndani yenu. Ile chemichemi ilianza kumsumbua yule mama, akaacha mitungi na kila kitu Samaria. Alipofika mjini alianza kuambia watu, nimekutana na mtu ameniambia mambo yangu. Na wale na wao wanasema amekwambia. Wanafikiri maneno ya kawaida, kumbe na wao wanakunywa maji. Mwisho mji wote ukanywa maji. Wakawa wanamfuata. Mama ndo amekuwa apostle. Amekuwa ndio askofu mkuu. Yeye ndio mwanzilishi wa kanisa la Samaria. Anawapeleka watu kwenda kwa Yesu. Wakafika kule, Yesu akawafundisha, wakamwambia mama, sasa hatujaamini kwa sababu ya maneno yako tu, ila kwa kuwa tumemsikia sisi wenyewe. Lakini yule mama aliambukiza ule mji. Watu wakamjua Yesu kupitia kwake. Sasa wewe mwenzetu ndo tunajiuliza maswali. Mwenzetu umekunywa maji ya aina gani ambayo hayakusumbui kuambia wengine? Hayo maji ni aka kakampuni kana ni aka. Umekunywa maji haya? Umekunywa maji ya Yesu kweli? Kama ungekuwa umekunywa maji ya Yesu, yangekusumbua. Mbona hayakusumbui? Umekunywa maji gani ambayo umekuwa comfortable? Hey, muulize jirani yako, umewahi kuleta mtu kanisani au maji yako hayajakusumbua? Wewe kuna watu walikuleta kanisani, ila wewe hujaleta mtu. Amen.